Sisi wakandarasi na wahandisi tumenufaika sana na miradi mikubwa ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali inayoongoza yeye kama rais, lakini pia na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na miradi hiyo nitaitaja kwa ufupi. Kwa mfano, miradi wa reli. Mradi wa reli Tanzania tumekuwa ni nchi ambayo tumejenga reli ndefu kuliko nchi zote Afrika, kilomita 2000 ambayo tuna kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300, kuanzia Morogoro mpaka Makutupora Dodoma kilomita 442, kutoka Dodoma mpaka Tabora kilomita 249, kutoka Tabora mpaka Kigoma kilomita 506, kutoka Tabora mpaka Isaka 130 na kutoka Isaka mpaka Mwanza kilomita 294. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa kwenye reli, na reli sasa hivi imeshaanza kufanya kazi na mpaka tarehe 25 kama ilivyotangazwa na TRC kwamba treni itaanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na kufika Dodoma. Kwa hiyo wananchi utakuwa unaweza ukaamka Dar es Salaam ukaenda ukanywa chai Dodoma. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo ni kazi za kihandisi, ni kazi za kikandarasi. Niwaambie tu ndugu waandishi wa habari ni kwamba kujenga reli kilomita 1 ni zaidi ya shilingi bilioni 10 pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo ni pesa nyingi na ni miradi mikubwa ambayo imekuwa ikitekelezwa. Lakini pia kuna ujenzi wa barabara. Sasa hivi tuna takriban kilomita 2000 ambazo zimeshakamilika na nyingine zinaendelea kujengwa toka Mheshimiwa Rais achukue mamlaka mwaka 2021. Lakini pia kuna kwa mfano kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa hivi tuna mwendo kasi. Mwendo kasi sasa hivi ukienda hapo kuanzia Kivukoni mpaka Boko kuna kilomita zaidi ya 30 ambazo tayari mkandarasi yupo, lakini pia kuna Mwenge mpaka Ubungo na kuna Ubungo mpaka Gongo, Ubungo mpaka Kigamboni. Hapo kuna tayari ishatangazwa na mkandarasi anatakiwa aanze kufanya kazi. Na hii ya Gongo la Mboto mpaka Gerezani kilomita 23.6 inakaribia kufika mwisho, lakini ya kutoka Mbagala mpaka Gerezani ambako takriban watu 700,000 wanategemea kuwa kwenye ile traffic flow ya kila siku. Kwa hiyo hiyo ni miradi ya kihandisi na ukandarasi ambayo sisi ambao tuko site tumeona tuchangishane kwa sababu hii helikopta ambayo tumenunua zaidi ya bilioni 10 ni sehemu ya faida ya kazi, sio kwamba tumekamuliwa sana, hapana. Kwa sababu mradi mmoja kwa mfano huu wa mwendo kasi kutoka Kivukoni mpaka Tegeta ni zaidi ya bilioni 500. Sasa bilioni 500 ni pesa nyingi sana ambavyo kwa mkandarasi ukimuomba na ukimwambia bwana tumtie moyo Mheshimiwa Rais ili aendelee kupeperusha bendera ya chama 2025 2030 hawezi kukataa.